Mtazamaji na msikilizaji wa Jovin Habari, leo nimekuletea moja kati ya matukio ya ajabu zaidi, moja kati ya tukio ambalo limeweza kuleta taharuki zaidi hapa nchini Tanzania, hususan zaidi katika eneo la Morogoro. Na tukio hili bila shaka ni tukio linalohusu ajali ya treni iliyokuwa ikisafiri kutoka Dar es Salaam kuelekea Mwanza, ambapo kadhalika treni hii kwa bahati mbaya zaidi ndipo ilipopatia ajali katika eneo la Kilimahewa mkoa wa Morogoro katika kijiji cha Muhonda, ikimuhusisha kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Jackson Shukuru mwenye umri wa miaka 19, ikiwa kijana huyo aliweza kufariki kwa kifo cha ajabu zaidi, ambapo kila mmoja aliyeweza kushuhudia ndani yake amebaki na maumivu, amebaki na majonzi kwa kila mmoja. Ikiwa si kwa mtoto mdogo, ikiwa si kwa baba wala mama, kila mmoja ameweza kutoa chozi zaidi juu ya tukio hili lililoweza kujitokeza katika mkoa wa Morogoro, na kupitia tukio hili limepata kuachilia maswali kwa kila mmoja. Na ilikuwa ni siku ya tarehe 2 mwezi wa 3 2023 majira ya saa 8 mchana, ambapo treni hili ilikuwa ikisafiri kutoka Dar es Salaam na kuelekea Mwanza. Na mara baada ya treni hii kufika katika eneo la Morogoro katika kijiji cha Kilimahewa, kwa bahati mbaya ama kwa bahati nzuri zaidi, kuna kijana mmoja ambaye yeye ni dereva na bodaboda, ambapo kijana huyo alikuwa yuko mbele ya treni hili, na dereva aliyekuwa akiliendesha treni hili alijaribu kupiga honi takriban mara tatu kwa ajili ya kumuomba kijana yule aweze kukaa mbali na ile njia ya treni, lakini bado kijana huyo hakuweka usikivu zaidi mara baada ya treni hiyo inapojaribu kutoa honi kwa sauti zaidi. Lakini jambo moja la kushangaza zaidi, wakati dereva huyo akijaribu kupiga honi, kwa bahati mbaya zaidi kijana huyu ambaye alikuwa akiendesha bodaboda ndipo alipoenda kuvamia treni hilo, na kitu kimoja ambacho kimeweza kuleta taharuki zaidi ni mara baada ya kijana yule kuvamia treni lile na kuingia uvunguni mwa treni lile, na cha kushangaza zaidi na ambacho pia kimeweza kugusa mioyo ya watu wengi zaidi, kijana yule amekutwa amekanyagwa na tairi la treni. Na moja kati ya makamanda katika eneo la mkoa wa Morogoro anayefahamika kwa jina la Emmanuel ameeleza kwamba baada ya ajali hiyo walikuta kijana huyo anayefahamika kwa jina la Jackson Shukuru ikiwa ameingia uvunguni mwa lile treni na tairi moja lilikuwa tayari limeshamkanyaga, na anaeleza kwamba baadhi ya viungo ikiwepo miguu pamoja na mikono na viungo mbalimbali vilikuwa tayari vimeshatoka na mwili wake ukiwa umeshaviringishwa ndani ya tairi la treni lile, na ndipo walipomuomba dereva wa treni hili ya kwamba uweze kulirudisha treni nyuma kwa ajili ya kuweza kuutoa mwili huo. Na baada ya kuweza kufanya hivyo ndipo alipofanikiwa kutoa mwili wa kijana huyo. Lakini cha kushangaza zaidi, mwili huu baada ya kuweza kutolewa ulikuwa mwili sio mwili, kwani ulikuwa hautazamiki. Mwili wote ulikuwa umeviringishwa katika tairi la treni hilo. Na moja kati ya ma-RPC kutoka katika mkoa wa Morogoro ameeleza kwamba chanzo cha ajali hii ni uzembe wa dereva aliyekuwa anaendesha pikipiki, ikiwa dereva huyu anayefahamika kwa jina la Jackson Shukuru mwenye umri ya miaka 19 hakuweza kufuata sheria za uendeshaji barabarani, na ndiyo maana ikaweza kujitokeza ajali kama hii. Mtazamaji na msikilizaji wa Jovin Habari, nimeamua nikuletee kwa ufupi zaidi juu ya tukio hili ambalo limeweza kujitokeza katika manispaa ya Morogoro, Na nikuombe zaidi mtazamaji, baada ya kulisikia tukio hili, usisahau kusubscribe pamoja na kuandika comment zaidi.